Habari na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya, na leo napenda kuzungumza nanyi kuhusu changamoto ya figo ama ugonjwa wa figo. Figo ni moja kati ya viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kushindwa kufanya kazi kwake huenda kupelekea magonjwa makubwa sana au ugonjwa mkubwa, lakini pia hata mauti. Figo ina jukumu la kuchuja damu, lakini pia kutoa taka mwili hasa sana kupitia njia ya mkojo, kuchuja mkojo, lakini pia kuzalisha seli nyekundu. Lakini hivi karibuni kesi zimekuwa zikiongezeka za ugonjwa wa figo siku hadi siku, na takwimu zinaonyesha asilimia zaidi ya 90 kati ya wagonjwa wa figo wengi wao wamekuwa wakiugua figo kama ni matokeo ya shinikizo la damu, inawezekana la juu au la chini, lakini zaidi shinikizo la juu la damu, lakini pia kisukari. Na kwa asilimia kubwa ugonjwa wa figo inajulikana kama hauna tiba, lakini watu huwa wanachukulia ile kusafisha figo kama ndo tiba, lakini kimsingi ile sio tiba ambayo itamfaa mtu kuweza kustahimili, kwa sababu ili mtu aweze kuwa salama angalau inamhitaji asafishe figo mara tatu angalau kwa wiki. Na lengo kuu la kuleta huduma ya kusafisha figo ni kwa ajili ya kumsaidia huyu mgonjwa ili asafishe figo kwa siku kadhaa, au anasubiri kupata huduma ya kupandikizwa figo nyingine au kutafuta ndugu ambaye atakuwa na utayari wa kumtolea figo. Lakini imejengeka kwa jamii ni kwamba mtu akishaugua figo basi awe na utaratibu wa kusafisha figo. Mwisho wa siku ule ugonjwa unazidi kuwa sugu zaidi na zaidi, lakini pia anapoteza gharama nyingi sana, lakini pia siku kadri zinazidi kwenda inakuwa inamwathiri afya yake kwa ujumla, na asilimia kubwa wengine huwa inapelekea mauti. Kwa hiyo hii nipo kwa ushauri kuhusiana na tiba thabiti ambayo ukianza na ukaizingatia itakufaa. Lakini pia cha msingi zaidi ni kwa yule ambaye ana shinikizo la juu la damu ama ana kisukari, ni muhimu sana kutibia, kwa sababu ndizo changamoto zinazopelekea sana msio kupata ugonjwa wa figo. Kuhusiana na suluhisho, karibu tuwasiliane kwa namba ambazo zinapita hapa chini, lakini pia unaweza kugusa button ya WhatsApp ili kuweza kupata taarifa kamili kuhusiana na elimu ya figo na suluhisho lake. Karibu.